Kumekuwa na kurushiana maneno kati ya Wakazi, namzungumzia urapa kupitia kiwanda cha mziki wa Tanzania, lakini pia na WCB Wasafi kwa upande wa Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu kwamba Wakazi amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anakosoa baadhi ya mambo ambayo anafanywa na msanii Diamond Platnumz, na kwa ukubwa zaidi amekuwa akimwataki kwa namna moja ama nyingine. Na tunafahamu kwamba siku ya Jumatatu msanii Diamond Platnumz alikuwa anazindua lile tamasha la Wasafi Festival ambalo kwa kawaida huwa linatoa burudani kwa baadhi ya mikoa ambayo imewekwa kwenye listi ya tamasha hilo kuweza kupita. Sasa na Jumatatu ni rasmi kabisa tamasha hilo limezinduliwa rasmi kabisa, na mwaka 2023 litapita kwa baadhi ya mikoa ambayo itakuwa mentioned kupitia ili tamasha ambalo linasimamiwa na msanii Diamond Platnumz. Sasa kuna mengi ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kuyazungumza kupitia uzinduzi wa tamasha hilo hapo, ikiwemo kubwa ni kivipi wanaitazama game la muziki wa Bongo Flava hususan kimataifa. Na Diamond Platnumz kuna mengi ambayo aliyazungumza, lakini kwa upande wa Wakazi ni kama vile kuridhishwa na kile ambacho msanii Diamond Platnumz ameweza kuzungumza na kumtaka msanii Diamond Platnumz afute kauli yake, lakini huku akimdharau kwa namna moja ama nyingine kwa kudai kwamba msanii Diamond Platnumz ni kama vile ameshuka sana kimziki na ana nafasi ya yeye kuzungumzia kuhusiana na mziki wa kimataifa wakati yeye tayari ameshashuka kimataifa. Sasa ni kama vile mashabiki wengi wamekuja kumwataki Wakazi kupitia yale maneno ambayo aliweza kuyazungumza. Wengi walikuwa wakimwataki kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini ni kama vile bwana Wakazi ajali kuhusiana na hilo, amekuja na kuwasema wale ambao wanamjia juu kupitia mitandao ya kijamii na kudai kwamba hawawezi kushindana na mtu kama Wakazi kwa sababu yupo vizuri sana kimaisha, sio hawezi kushindana na watu ambao anawatafsiri kama ni machawa. Sasa ngoja nikasome kwa comment kutoka kwa watu ambao wanafuatilia kwa karibu kuhusiana na ile hapa ambao wamekuja comment kuhusiana na jambo hili hapa. Kuna jamaa anaita Ibrahimu anakuambia nilijua Wakazi yupo Basata, kumbe ni msanii na sijui nyimbo yake hata moja. Da, si hatari. Lakini kuna comment ya Trevor Hakimu akamwambia ukimsikia anavyochana sasa utadhani anaimba kimoyomoyo. Lakini kuna comment ya Ildiva anakuambia nilichogundua huyu jamaa anatafuta kiki aongelewe, abusti mambo yake. Kiki ni Simba, ndio maana kila aliyezima atajifanya kutia neno ili aongelewe. Wanaume wazima wakaze makalio ili waweze kwenda mbali. Lakini kuna comment ya Fatma anakwambia huyu kaka amefanana na mfanyakazi wetu, nikajua ametoroka bana, leo amebeba na kibegi aya, ila ajipange kwa Baba Levo. Lakini kuna comment ya Sonsoge anakwambia ni rahisi kuwa mtoto wa kiume lakini ni kazi sana kuwa mwanaume. Lakini kuna comment ya Favor Leader anakwambia ukute huko Ulaya anasafisha mitaro. Lakini kuna comment ya Ayubu Zayumba anakwambia Wakazi hana kazi ya kufanya. Lakini kuna comment ya Zakaria Lamek anakwambia usikute huyu jamaa ni mchele, nyie mchunguzeni vizuri. Lakini kuna comment ya Msugu Genius anakwambia Wakazi asiye na kazi anatafuta kiki tu town. Lakini kuna comment ya Angel V anakwambia hapana, huyu ni mwanamuziki, tuone nyimbo zake basi, mbona tuzisikii. Lakini kuna comment ya Ndeo anakwambia alafu Samisago tu ndo anaposti Wakazi, sijui na nyinyi mmenanilio jambo hili. Lakini kuna comment ya Kava Ndimbe anakwambia bro, we kidogo una niko koshaga ya kupata, mwambie atoe nyimbo kidogo tumsikie akichana. Lakini kuna comment ya Abigail anakwambia umejuaje kama tume comment na unakuja kujibu? Sio ni kama vile watu wengi wamekuja kumwataki Wakazi kwa ile ambalo analifanya. Tunamwona Wakazi amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ana comment negative kuhusiana na mambo ambayo anafanya msanii Diamond Platnumz. La ili la juzi bwana, ni kama vile Wakazi amelivalia njuga na kulizungumza kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na hili la msanii Diamond Platnumz kuzungumzia ni kivipi bwana, mbona kama mziki wa Bongo Flava unafeli sana international, wasanii wa Bongo wanafeli sana anapokwenda kufanya show nje. So kwa Diamond Platnumz alizungumzia kuhusiana na mtazamo wake na experience yake, lakini ni kama vile Wakazi amekuja kumwataki kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumzia. Ibana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komika safi kabisa hapa ni BinaTv.
Mobix Mobimba Buraza K tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.